Nikifikiri mauti moyo hunijaa hofu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, nimekuja hapa katika maeneo ya makaburi kama namna unavyoona kwa macho yako. Lengo la mimi kuja hapa ni kuja kukupa nasaha wewe ndugu yangu Muislamu na kukutahadharisha wewe ndugu yangu Muislamu kutokamana na sifa ya kibri. Wengi katika sisi wanadamu, wengi katika sisi, baadhi yetu tuna kibri, na kitu kinachotupelekea sisi kuwa na kibri ni kwa sababu eti tuna mali, elimu, uzuri, cheo. Ndugu zangu, hawa wote ambao kwamba unawaona hapa, hawa ndugu zetu waliozikwa, zote hizo waliziacha hapa duniani na leo wako katika tumbo la ardhi. Kibri kitakupeleka wapi ndugu yangu? Katika hii dunia utakuwa na kibri, lakini mwisho wako ni kaburini. Kuwa na kibri, jigambe, jisikie, kataa haki, wadharau watu, lakini hapa ndiyo mashukio yako. Na ukitaka kumjua mtu hana kibri, utamjua kwa sifa mbili. Mtume anasema alkibru batru lhaqi wa ghamti nnas, kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Ukimwona mtu jambo la haki yeye walikataa, watu wanamfahamisha, wanamwelekeza, bana ye usawa ni hivi hivi, ndiyo haki, yeye anakuwa mshindani, anakataa. Jua mtu huyo ana kibri. Wa ghamti nnas, na kudharau watu. Ukimwona mtu yeye kazi yake ni kudharau watu, ni jitu lina madharau, basi elewa ya kwamba mtu huyo ana kibri katika moyo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, haingii peponi yule mtu ambaye kwamba katika moyo wake ana uzito mdogo wa kibri, haingii peponi. Mtume Muhammad asema mtu wa aina hiyo. Ndugu yangu, kibri kitakupeleka wapi? Narudia tena kukwambia kwa mara ya pili, hebu angalia kwa macho yako, hawa ndugu zetu leo tumewazika, wako katika tumbo la ardhi, na mimi na wewe njia ni hini hini ambayo tutaipitia. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kibri chako hakikupeleki popote, mwisho wako ni katika kaburi. Tujirekebishe tabia zetu, tuishi katika maisha ambayo kwamba atakaoyaridhia Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad. Tuondoe katika nyoyo zetu kibri ili tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.